Mimi kama mama na mkaazi wa Kitengela na mwanasiasa wa hii town, ile kitu naweza sema kwa Sudi na squad yake, sisi hatutakubali kama wamama wa nchi hii ya Kenya, hatutakubali matusi kutoka kwa kiongozi yoyote. Jambo ile ingine nataka kusema, mji huu wetu wa Kitengela tuko cosmopolitan, tuko wengi, tumechanganyika, na hatutaki mwanasiasa yoyote mwenye anataka kuja hii town kuleta fitina. Fitina hatutakubali, sababu hapa tuko jamii tofauti tofauti, tukiongozwa na mbunge wa area hii na viongozi wale wengine wote. Ile kitu tunaweza sema amani, amani kutoka juu na amani mpaka chini, kutoka juu kwa president aheshimiwe, na sana sana wamama waheshimiwe. Ninaposikia ya kwamba kiongozi ambaye anajiita mbunge anaweza toka atusi mama wa mwanzilishi wa taifa hili, mimi nasikia mbaya mpaka hata sijui niseme nini, sijui nilie ama nifanye nini.
Mimi naongea kuhusu hiyo jambo ya Sudi, na mimi na present wanaume wote wa Kitengela. Hiyo maneno imenigusa moyo kabisa. Kwa hivyo ukiwa na heshimu lazima uanze kwa mama yako, na ujue ya kwamba huyu mama unamtusi, huyu mama unamtusi ndiyo first lady. Na vile Kenyatta alishikwa na Odinga, wewe haukukua. Sasa haje unatusi mama, mama, mama. Hey, mama. Are you serious? Mama. Hey. Mwenye alinibeba miezi 9, akaninyonyesha miezi 6, akanilelea mpaka sasa hivi mwanaume, sababu ya mama. Lazima mama aheshimiwe. Correct?
Hiyo maneno nilisikia kutoka kwa Mungu, ni mwanamke wa pili kwa mwanaume kutoka Adamu na Hawa. Kwa hivyo nasema hivi, huyu mwanaume anatusi mama, hebu atusi mama yake ni kama hana heshima. Hiyo ni mapepo ako nayo, akuje tumuombe kwa jina la Yesu la mwana, ushinde na mapepo yako.
Nimekasirika na kitu moja tu, kwa mama yetu Mama Ngina Kenyatta kutusiwa. Tunasikia uchungu sana. Sisi ndio tulinyonyesha watoto wote na hizi matiti zetu, na hizi matiti zetu, na hizi matiti zetu. Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali mama yetu atusiwe. Tumekataa, tumekataa kabisa. Kila mtu awe mwanaume awe mwanamke alipitia kwa matiti,
Alinyonya
alinyonyeshwa matiti, na kwa hivyo akabebwa na mgongo.
akabebwa na mgongo.
Na kwa hivyo wenye wanatusi Mama Ngina Kenyatta.
Nikisema hatuwezi kuwa na mtu ambaye haheshimu mama. Kitu ya kwanza, kama haheshimu mama yake ni yeye na boma yake. Sisi tunaheshimu wa mama, akiwa mzee, akiwa msichana, hata akiwa kwa matiti. Tunampatia jina ya msichana. Msichana wa kesho ni bibi ya mtu, ni shosho ya mtu. Kwa hivyo tunasema hivi, Sudi lazima apologize. Alo, Sudi must apologize. Apologize kwa kila mtu anaitwa mama, awe mrefu, Awe mfupi, ni mama.
Na mimi ninasema Mama Ngina aheshimiwe kwa sababu she is my grandmother nationally. Kwa hivyo I am a task mother, lazima tuheshimu mama yetu, lazima tumuheshimu mama yetu. Sudi must go, Sudi must go, na aheshimu mama yetu, our national.